Muamini mtu yoyote, kama ni huko nyumbani, ukiona kuna jirani anakutatiza, haraka sana mueleze mzazi wako, ama kama kuna mtu yoyote unamwamini, mwambie ninakuelezea kwa sababu mimi siwezi kueleza mwingine mbali na wewe. Kwa hivyo, kwa vile haki zenu mnazitambua na mtazidi kuzitambua, tuko hapa kwa ajili yenu. Mtoto ni mali ambayo haiwezi kubadilishika.
Shughuli hino ni muhimu kwa sababu watoto wanajulishwa umuhimu wa kuwa na kwa kujua rights zao na pia kujua responsibility zao katika manyumba na hata katika community, na pia kuweza kujikinga na dhuluma ambazo watu wengine wanawanyemelea kuwafanyia. Kwa mfano, watu ambao wanataka kuwasodomize wakishafundishwa haki zao na jinsi ya kuweza kwenda kusema kile wanachotaka kufanyiwa na mtu, wakiwa na ile uwezo na nguvu ya kuwa na ile courage ya kwenda kusema kwamba mtu fulani anataka kunifanyia kitendo fulani, ambapo ataweza kusaidiwa na yule mtu ataweza kukanywa ama kushikwa na kuweza kufunzwa ili mtu mwingine asiweze kuwadhulumu hawa watoto.
Kwa majina naitwa Aisha Abdul Karim. Mimi ni Curriculum Support Officer in charge of Chaani Zone ambayo iko Changamwe Sub County, na vile vile in charge of Mikindani Zone ambayo iko Jomvu Sub County. Kazi yangu kuu ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu ambayo ni quality education na kuhakikisha kwamba walimu pia wanafanya kazi zao vile wanavyotarajiwa na inavyotakikana. Siku hii ya leo ambayo ni African Child Day ni siku ambayo tunataka kufanya jamii ijue kwamba kuna uhamasisho juu ya mtoto. Wajue kwamba mtoto amejulishwa haki zake na mtoto ana haki ya kujua haki zake na kuzitekeleza. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama watu wazima, kama wazazi, kama walimu, tuzidi kuwajulisha watoto wetu na wazijue pia haki zao, na kumfanya mtoto wa Kiafrika ajue kwamba elimu ina umuhimu katika maisha yake na pia haki zake, ana haki kujitetea mahala popote, iwe nyumbani, iwe nje ya shule na iwe ndani ya shule. Ila la muhimu zaidi ni wajue kwamba shule ndo mahali salama ambapo akiingia kule kutoka nyumbani akija shule, ajue kwamba mwalimu wake yuko pale na yuko pale kumwangalia haki zake, kujua anachotaka siku nzima na kujua usalama wake unazingatiwa, na ajue kwamba ni kupitia masomo ndo ataweza kupata zile ndoto zake alizonazo za kimaisha, na mwalimu aweze kumsaidia mtoto kupata ndoto zake. Na la muhimu zaidi ni kwamba sote tuwajibike kuhakikisha kwamba mtoto yuko salama na anapata haki yake all round, kila mahali. Shukran.
Kauli mbiu ya mwaka huu pengine ya mtoto wa Kiafrika.
Ni kwamba mtoto azingatie masomo yake, mtoto ajue haki zake, na mbali na kujua haki zake peke yake, ajue pia zile naye responsibility zake zile ambazo zinafaa azifanye. Kwa sababu tukiangalia kama mtaala wetu wa CBC ni mtaala ambao unamfundisha mtoto kuwajibika na kuweza kujihusisha kiakili, kivitendo, kishughuli na pia kutumia maarifa yake ujuzi na ujuzi ili aweze kujitegemea kimaisha. Sio watu wote ambao watafanikiwa kuajiriwa. Kwa hivyo zile skills anazopata skuli na ile knowledge anayopata skuli aweze kuiapply within school and even outside the school environment and in the community at large. Na pia community ijue kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha.
Kwa majina ni Bwana Mwakale Mumbo, ofisa wa watoto wa eneo hili la Changamwe, na pia yule mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuangalia mambo yote ya watoto tukishirikiana na washikadau tofauti tofauti. Leo tuko hapa tarehe 16 kusherehekea siku ya mtoto Mwafrika. Siku hii ni siku muhimu sana kwa watoto wetu. Haswa tukiangalia ni kwamba mwaka ule wa 2013 mada ya siku kama hii ya leo ambayo inasherekewa kila tarehe 16 kuanzia mwaka wa 1991 hapa Kenya mpaka saizi Na ililetwa kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitendeka kule Afrika Kusini mwaka wa 1976, ambapo watoto waliweza kulikuwa na mauaji ya hadhara ya watoto ambao walikuwa wanapigania haki zao. Hivyo basi viongozi wa Afrika ambao wanahusika na mambo ya watoto wakaona ni bora siku hii iweze kukumbukwa. Ndio maana leo pia tuko hapa. So nilikuwa nimesema mwaka 2013 kulikuwa na mada kama hii ya kuangamiza mambo yote yale ambayo yanahusiana na dhulma za watoto.
Wanapata haki zao na mambo yao yanaelekea ama yanaendelea kuwa mazuri.
Asante. Kwa majina naitwa Peggy Namadi Masika. Nafanya na shirika la kutetea haki za watoto la Kenya Alliance for Advancement of Children, ambapo mimi ndio nawakilisha kama regional coordinator wa Coast Region kwa hili shirika. Na siku ya mtoto ya Kiafrika ni siku muhimu sana kwetu sisi kama shirika, kwa sababu sisi tulihusika sana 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 katika kusukuma hii siku iwe pale. Sisi kama shirika tulipoanzisha shirika tulikuwa kati ya wale walisukuma ili Kenya iweze kapata ile Children's Act ile ya 2001. Tukawa zile tunasukuma pale. Hata sisi leo sisi ni observers katika AU, mambo ya African Charter on the Rights of the Child, ambapo tunapeleka mambo mengi sana kuhusu mambo ya watoto. Kwa hivyo hii siku ni muhimu sana kwetu sisi kama shirika, sababu ni siku ambayo tulikuwa kipaumbele kusukuma maendeleo iweze ikafanyika katika hii nchi yetu. Na pili, hii siku ni muhimu sana sababu sisi kama shirika tulikuwa among wale wa kwanza, watu wa kwanza kabisa kuanzisha Child Rights Club katika hii nchi. Na tulianzisha Child Rights Club mara ya kwanza in 1995. Na tumeendeleza hiyo hapa Mombasa. Tumefanya mambo ya haki katika almost 27 counties tukizungumzia mambo ya haki. Tuko na miradi tofauti ambayo tunafanya ili kuweza kuangamiza mambo ya dhuluma dhidi ya mtoto. Tuko na miradi tofauti. Tuko na mradi ya Prevention of Violence Against Children ambao tunaifanya hapa Kilifi. Tuko na mradi wa She Leads ambayo inaangazia wasichana sana sana, wasichana ambao waweze kupata sauti, waweze wakajielezea wenyewe kutokana na mambo ya harmful practices ambazo zinazungumziwa hivi leo. Umesikia kuna watoto wamekuwa sodomized hapa, mwalimu wa Beacon amezungumza hapa. Kwa huyo mzazi kulikuwa vipi? So hii parenting ni muhimu sana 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 ili watoto wetu waweze wakapata kusaidika. So hii topic ya harmful negative practices ni muhimu sana. Pia sheria ziko. Tunashukuru bunge letu la taifa limepitisha bill ya Children's Act, Children's Rights, and we are hoping kwamba President will assent to it na tutakuwa na sheria. Hiyo sheria iko na mambo mazuri sana kuhusu mambo ya watoto. Tukiangalia Sexual Offences Act, ile Sexual Offences Act tayari imeanza kuchangamkiwa, tayari wanataka kutoa minimum age, I mean minimum sentences wanataka kuziondoa. Na pia kuna a lot of things ambapo tunasema kuna gaps nyingi katika Sexual Offences Act. Tunastahili kama washikadau tukae chini tuangalie kuna other negative practices zimetokelezea. Angalia mambo ya online.
Jina ni Anet Msumba, mimi ndio mwalimu mkuu wa St. Lwanga Primary School kwa sasa. Nimefurahi kuhost hii the Day of the African Child in the Changamwe Sub-County. Nimefurahia hii ni initiative ya shule ambapo the Child Rights Club and the Child Rights Teacher.
Private parts, private parts. Touch my private parts, sitanyamaza, sitakimya, nitakusema, utafungwa jela, utakosa kazi, utakosa pesa, utalia sana. Nobody should see your private parts. Nobody should touch your private parts.